Kwa mkazi wa King'ong'o kwa muda wa zaidi ya miaka 15, na pale nimepata kuishi na nikasoma pale hadi nikamaliza. Kuna uncle yangu fulani anaishi Roadblock, akanichukua ile kunipea, akanipa kazi. Sasa kutokana na ile ika happen day moja tulikuwa tumekaa tuna watch ball. Sasa ikawa siku hiyo wanatangaza mambo na election. By the time tulikuwa tunaona election kwa TV, tumekaa tunasikiza, tunaangalia who is the winner and who is the loser. Ika happen kusikia kaa kidogo tunasikia mshindi ampatikana ni Kibaki. Sasa tukakaa tukaanza kujiuliza kutakuwaje. Kwa muda si mfupi tukasikia nduru, kelele zimeanza kupigwa. Kutoka nje kuangalia mahali tulikuwa tumekaa, tunaona moshi inawaka, manyumba zimeanza kuchomwa. Sasa tukaanza kujiuliza kwani kunaenda vipi? Kesho yake hiyo siku ikaisha, kesho yake kuamka ndio ikakuwa wasi. Watu wakaanza kufurushwa sasa kutoka manyumbani kwao. Sasa kufurushwa kutoka kwao ikawa wanakuja wakipigwa, wengine wanakuja mbeba mizigo yao, wengine wamekatwa katwa. Sasa ile kuangalia tukaona yenyewe si mzuri. Kaa kidogo nyumba tukaanza kuangalia kila mahali duka zinachomwa, watu wanaiba, vitu za watu zikabebwa zikaenda. Watu ikawa sasa ni ile watafute mbinu za kuenda penye wanaweza enda kujisaidia. Sasa wakatoka pale, kulikuwa na weighbridge pale, polisi huwa wanakaa wakipima magari. Sasa wakafikiria pale kuna usaidizi wanaweza saidika. Kwenda kukaa pale, watu wakawa wengi, polisi naye wakawa wachache, wakawa kama polisi wawili. Sasa wale wakaona pia hawawezi, watu wakaona hapa hawawezi, hakuna kitu wataweza jisaidia nayo, wakaondoka kwenda town. Mimi ile kutoka kwa hisia za watu, mimi niliona haikufaa vita kama hizo kufanyika, na ikanipea uchungu sana kuona mtu anafanya vitu kama hizo kwa mtu mwenzake, binadamu mwenzake. Ikanionyesha kwamba watu wengine hawana roho za binadamu, hawana roho za utu. Nikawa nimekaa na ankoli yangu, tumekaa tunajiuliza sasa tutafanya nini. Kidogo wakatokea wakakuja na wakasurround boma. Sasa ile mimi nikamsongesha tu, kulikuwa na mahali kulikuwa na space kwa choo. Ile kumtoa ile anajaribu kujisaidia, ikafika mahali sasa akashindwa kimbia, wai ikamtega. Yaani mimi kile niliona pale hata nilishindwa kuongea, nikashindwa hata nifanye nini, kwa sababu nikiangalia naona ankoli yangu anakufa. Najaribu kuambia hata wajaribu kuachana naye hawasikii. Sasa ikabidi wakaona sasa mimi ndo watanibadilika. Wakamkata wakamkata hadi akakufa. Mimi bali pale nikabaki na uchungu moyo, yani niko na huzuni, nimeshindwa hata nifanye nini. Nikijaribu kufikiria yenye nitafanya nashindwa nifanye. Nikakuwa sasa sina la kusema, sina la kufanya, nikabaki nimekaa tu pale. Sasa ndo kukawa na mtu mmoja rafiki yangu fulani hapo akakuja, alikuwa Mjaluo. Akanisaidia, akanitoa pale, akanipeleka kwake. Tukakaa, kisha baadaye ripoti ikakuja, familia yangu ilikuwa wenye walikuwa wamehamia Kiambaa. Mimi nasikia watu wamechomewa kwa nyumba. Kusikia watu wamechomewa kwa kanisa, nikipiga simu nasikia ati hao pia walikuwa wameenda kujikinga kwa kanisa wakifikiria usalama wao huko. Sasa mimi nikawa na mawazo, nikashindwa kama wao pia wamekufa. Sasa mimi na umuhimu gani wa kuishi dunia hii? Nikakaa, nikakaa, baadaye nikakuja nikasikia wako station, police station, kwenda nikawapata wako hai na wako salama. Baada ya vita nikakaa mimi nikaona maisha imebadilika kila kitu, yani ikawa sasa hata nchi tunakaa hatuoni kama ni nchi yetu, tunakaa tunaona kama sisi ni wakimbizi hapa. Ndiposa kuna huyu kocha wangu Ndegwa ambaye alikuwa amenifunza mpira kuanzia utotoni wangu. Tukakaa akakuja akaniuliza mbona ukae una furaha? Nikamwambia mimi kenye kinanikwaza ni kubwa sana, kwa sababu mimi maisha yangu naona ni kama yote imeisha. Kwa sababu nimepoteza uncle yangu, nimepoteza mali yangu ya nyumba, wazazi yangu wamepoteza kitu chochote. Sasa mimi sina hata kazi, kila kitu yote imepotea, hata kazi yangu nimepoteza. Sina hata umuhimu wote, sioni kitu ya kufanya kabisa. Akajaribu kunielezea kulingana na mambo ya STEP and Mercy Corps. Akanielezea kuna mradi imetolewa ya kujifunza, vijana wajifunze vile wanaweza kujisaidia ile kutoa ile hasira ndani yao. Mimi nikachukulia nikaona hii mambo haitanisaidia bado, kwa sababu nikiangalia naona yenye nimepoteza ni mingi kuliko yenye maneno tunatenda kuniambia, lakini maneno yenyewe haitanisaidia. Ikawa ni ngumu kwangu, nikafikiria vile nitafanya, lakini ndiposa siku moja nikasema wacha nijaribu nione nini yangu imekaa wapi. Baada ya kujiunga tulichukuliwa tukapelekwa training, wakatufunza vile tunaweza kaa na mandugu zetu, yani hizi kabila zingine kama familia, kama rafiki zetu. Sasa ile wakatufunza vile tunaweza rudi pamoja tena tuishi vile tulikuwa tunavyoishi hapo kitambo. Lakini nikaona itakuwa vigumu kwa sababu nikiangalia kwa timu yenye mimi naenda kucheza mpira, watu wale wale tu ndio wale bado wako pale. Na mimi nikiona inaniuma, inanikumbusha tu yale ambayo niliona. Sasa nikaona ai, itakuwa vigumu sana. Nikamwambia yenyewe mimi sioni. Hata nikakaa nikarudi nikamuuliza nikamwambia yenyewe nimechange mind tena, sioni nikienda pale kwa sababu nimeona hao watu wenye walifanyia hiki kisanga ile kabila ile ndio ile iko pale. Sasa nikashindwa kabisa nifanye nini. Ndio akanishauri akaniambia nijaribu tu niitoe pole pole itanisaidia. Sasa nikajaribu nikajiunga nao. Nikakuja hata kwa kiwanja tukawa tunacheza mpira, lakini nacheza lakini kimawazo bado nafikiria bana hawa watu bado hata nikaa na hapa naona si watu wazuri.
Yaani moyo wangu ulikuwa mdogo sana. Mtu akinikosea kidogo mimi hata sikuwa najibiana naye, ilikuwa tu ni mangumi naamka sio ni vita. Hakuna kitu kingine. Nikizidi kukaa hivi itazidi kuharibu maisha yangu. Nilikuwa nikawa saa nimekuwa niko na, lakini nikaenda nikichange ile tunakutana tunagongana ile tunagongana, lakini reaction hazikuwa mbaya kwa sababu tukaanza ile kujifunza ile, nikaangalia kuna mafunzo vile tulifunzwa, nikaona kuna vitu fulani tukafanya mchezo fulani kiasi, lakini kulingana na vile mabadiliko sasa hasa saizi tunaweza kaa tukaongea tukakula meza moja, tunaweza tukacheka tukashare stories, hata shida zako unaweza ukashare na mimi. Yeah. Hapo mbeleni mimi niliona maisha vile ilikuwa tulikuwa tunakaa vizuri, lakini kutokana na hii vita ikabadilisha watu, lakini kwa sasa naona inaanza kurudi kuwa vile ilivyokuwa na inaanza kuwa tena better vile ilikuwa kiasi. Kwangu pia pamekuwa na mabadiliko pakubwa sana, kwa sababu nimepunguza yale ambayo nilikuwa nafanya, hasira nimetoa, nimeweza kaa nao, naweza nikaongea nao na naweza tukashare nao ideas.